Mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kuachana beki wake wakati raia wa Ghana Lamine Moro, hatimaye kuna tetesi kwamba klabu ya Yanga imetua nchini Kongo. Klabu ya Yanga inahusishwa kuweza kupata saini ya beki wa kimataifa wa Kongo na klabu ya DC Motema Pembe Henock Inonga Baka ambaye ni nahodha wa klabu ya DC Motema Pembe. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 anahusishwa kwa karibu kuweza kuhitajika ndani ya klabu ya Yanga kwenda kuziba nafasi ya Lamine Moro. Klabu ya Yanga ina uhitaji wa kumpata beki wa kimataifa wakati kwenda kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na nahodha wao wa zamani Lamine Moro ambaye waliweza kuvunjana naye mkataba. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekuwa akihitaji kuweza kupata beki mpya wa kimataifa kutoka nje ya Tanzania ili kwenda kuziba nafasi ambayo imeachwa wazi na nahodha wa zamani Lamine Moro ambaye ameweza kuvunjana naye mkataba baada ya kumalizika kwa msimu huu. Nasreddine Nabi ni mwalimu ambaye hakuridhishwa na kiwango cha Lamine Moro, ndipo ambapo aliweza kupeleka ripoti kwa viongozi wa klabu ya Yanga kuweza kuachana na Lamine Moro ili klabu ya Yanga iweze kupata beki mpya. Inonga mwenye umri wa miaka 27 amekuwa akihusishwa pia kuhitajika ndani ya klabu ya TP Mazembe ya pale Kongo. Je, Yanga wataweza kumpata Inonga ama itakuwa ni TP Mazembe wataweza kumpata huyu Inonga beki na nahodha wa DC Motema Pembe? Tusubiri tuone ni kipi ambacho kitaweza kutokea ama nani ambaye ataweza kuweza kupata saini ya beki huyu maridadi kweli kweli ambaye pia aliwakilisha timu ya taifa ya Kongo kwa wachezaji wa ndani kwenye mashindano ya Chani kule Kameruni mwanzoni mwa mwaka huu. Mimi ni Saidi Kazimoto wa Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.